Hazipatikani, ikabidi nichukue usafiri kuja kutoka Dar kuja hapa.
Kwa bahati mbaya wakati anaongea alikuwa kwenye gari amebanwa na usukani.
Usukani, yes, kwenye kibini.
Ilichukua muda gani sasa mpaka wewe baadaye ulivyoanza kupiga simu na zikawa hazipatikani?
Yaani ndani ya kama dakika 6 au 7 simu zikawa zinaita hazipokelewi, baadaye zikawa hazipatikani tena.
Kwa hiyo baada ya kuona hazipatikani na ulivyoona hizi video ndio ukaanza kuja huku au?
Bidi nianze nichukue usafiri nisafiri mpaka hapa Morogoro kuja kushuhudia kilichotokea. Lakini mpaka sasa nilipofika, nimejaribu kuongea na watu wa fire, nimeongea na maaskari, nimeongea na watu ambao walikuwepo hapa, bado sina jibu ambalo la mwisho kwamba labda ndugu yangu amefariki au hajafariki, kwa sababu kuna taarifa ambazo zina mkanganyiko kidogo. Kuna ambao wanasema walimuona dereva ametoka na akawa anazuia hao wananchi wasichukue mafuta, na kuna ambao wanasema kwamba dereva pamoja na utingo wake hawakutoka kabisa ndani ya gari, katika maana kwamba amefia pale kwenye gari. Na taarifa rasmi ambazo naweza nikadeclare kwenye jamii kwamba labda ndugu yangu amefariki au bado hajafariki, ila taarifa iliyopo ndio hiyo.
Lakini kwa dalili ambazo umezikuta hapa, inawezekana kabisa kwamba kulikuwa kuna watu ambao walibaki kwenye gari au hakuna dalili ambazo zinaashiria kwamba kulikuwa kumebakia.
Kwa kweli hakuna dalili zozote, kwa sababu nilichoambiwa ni kwamba kwenye gari pale kwenye kibini wametoa maiti mbili ambazo zimeteketea kabisa, katika maana kwamba hata utambuzi wake ni mgumu, huwezi ukamtambua kwamba huyo ni fulani au huyo ni fulani.
Kakako alikuwa na umri gani? Anaitwa nani?
Anaitwa Mohamed, alikuwa na umri wa miaka 38.
Alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi Mafinga, Iringa.
Ana familia?
Ameoa ndio, ana mke lakini hana mtoto bado.
Aha. Poleni sana. Na huyu Tingo pia?
Jina la Tingo simfahamu, lakini nilikuwa namfahamu tu kwa sura.
Aha, kampuni yao wao iko Iringa, si ndio?
Ipo Iringa, inaitwa CF Ng'umbi, iko Iringa maeneo ya Mafinga au kina Ng'umbi kwenye kampuni yao wamefika, wapo.
Wao wameshafika?